Kuna wakati niliwahi kuonya mwimbaji mmoja wa Injili, alikuwa ameimba gospel amapiano, ametumia mtindo wa amapiano kwenye Injili. Sasa mimi kwa nafasi yangu nikasimama kuonya, kwa sababu hata kwenye ile video wanawake walikuwa wamevaa masuruali yanabana, na sio hivyo tu, walikuwa wakicheza staili na stepu za kidunia 100%. Sasa nikasimama nikapiga kelele nikaonya. Ni kitambo kidogo kimepita, kama miaka miwili mitatu hivi, watu wakapuuza, kwa sababu najua tunaishi kwenye nyakati ambazo Mungu akimuinua mtu wa kuonya na kukemea maovu kwa watumishi, wale wafuasi wanaacha kupima yale maonyo, wanaanza kumjaji huyu mtu anayeleta maonyo, wanaanza kumchunguza na kumdhihaki. Kitu cha kwanza wanaangalia umri wake. Kuna wakati nilionya nabii mmoja, wafuasi wakaniambia you are too small. Kitu cha pili wanaangalia una pesa ama unatafuta kiki kupitia huyo mtu, na kumbe sio. Mungu anapoonya kupitia watu anaweza kutumia wadogo, sio kwa lengo la kutafuta kiki, maana kama ni kiki, Mungu ni maarufu dunia nzima. Umeinuka hivi karibuni tunaleta ushetani, unapotosha watu, alafu tusikuonye. Haiwezekani uwe mwimbaji wa Injili alafu unatumia mifumo ya kidunia kama ilivyo kwenye Injili, eti gospel amapiano, gospel singeli, staili za kuzimu, mnakata viuno, mnasheki, mnafanya matakataka, alafu hamtaki kuonya. Sasa huyo mwimbaji na dhambi yake hakuendelea sana, ikafika wakati akajipa uchungaji. Na sio hivyo tu, maana uchungaji sio tatizo, akaanza kutumia na viambatanishi kwenye huduma, yaani vifaa vya upako. Yule mwimbaji yuko mpaka leo, mauzauza anayofanya kwenye kanisa lake ni hatari, mpaka wale wafuasi ambao ndo wapingaji wenyewe wakiona hawaamini kilichotokea, wana komenti kushangazwa na upotofu alioingia huyu mwimbaji. Lakini tulionya, watu wakachukulia masiala. Sasa wafuasi wake wanashangaa, kanisa linashangaa, dunia inashangaa kwamba nini ambacho kimempata huyu mwimbaji, kwa sababu sio kwa kubadilika kule, sio kwa upotofu ule anaofanya kwenye huduma. Sasa hivi ni ibada za deliverance tu, hakuna kuacha dhambi. Amekopi mifumo yote inayotumika na mitume na manabii wa giza, ikiwa ni pamoja na viambatanishi, yote amekopi, naye anatumia kwenye huduma yake. Ameacha njia, anaanza kuhubiri mambo ya upotofu, anaanza kufanya vitu na huduma ambazo kimsingi hazipo kwenye Biblia. Lakini anguko lake lilianzia muda mrefu. Tulionya, wakapuuza, wakadhihaki, wakasema tunatafuta kiki. Sasa mimi nitafute kiki ili nipeleke wapi? Sasa huyo mwimbaji wenu ameshaharibika. Sitamtaja direct, lakini fuatilia hatua kwa hatua haya niliyosema, utamgundua kuwa ni nani. We fuatilia tu, utamfahamu, alafu uone anachokifanya kwenye kanisa lake na kwenye ibada zake, kama kipo kwa mujibu wa maandiko. Biblia inasema asomaye na afahamu. Na tunapokuja kuonya hatujakurupuka, tulithibitishwa na Mungu ndipo tukaleta maonyo. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine. Shalom.